Lakini leo mimi nimesoma kwa gazeti asubuhi saa 12:30, and I saw my brother I supported for 10 good years, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, saying he's going to call for mass action, ajaribu kupindua serikali hii. Mimi nataka nimwambie Raila, umekaa na Muthama. Muthama anakujua kama hii kitambaa yake iko kwa mfuko yake hii, vile ninaifahamu ndivyo nakufahamu. Na wewe ni mtu huwezi kukaa pahali pana utulivu na huwezi kuweka amani. Kazi yako ni kuongea na kutaka kuonekana unaongea na unasukuma yale ambayo hayawezi kutembea. Mimi nakwambia tuliza boli bwana. Chuma chako kimotoni, bado inachomeka. Tulia, tumekushinda. Na sasa imefika kiwango chako cha kuacha siasa na kuanza kuenda nyumbani kutengeneza na kulisha kuku wako, kupanda sukuma na kuangalia compound ya nyumba iko namna gani. Kwa sababu wewe unataka sasa, anafikiri anaweza kubabaisha Ruto akimbie, akamba Ruto kwa mundu ume. Ethwa naye mie Uhuru ekalile kivila akwete mavuti na mbingu na imbesa sisi yake tina mukweli ya kivila tina mutwa akatundu Raila ekautunyamaza. Kindu kini kiito ndabicha. Tunataka heshima ya nchi. Tumeingia Central Bank, hakuna pesa. Kila kitu yote ilikuwa imerokotwa na kwenda, kwa sababu walijua, walichukia Ruto ataweza kumlazimisha na kumnyamanyisha kwa njia anyamaze kwa njia ambayo haifai na ni ya kilazima. Tuombe Mungu aliyepewa uongozi na Mungu aongoze kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini sio mapenzi ya mtu. Elonda ne zumbi kena Muthama Raila olwe nuzumbi. Ona nzio mwezi. Mundu sio nina mutete yawe. Yaani konde na mutete ya kuituka ngakwatwa safari 10 kabingiwa. Na wakulia Muthama kwete mwe Muthama kwete kuumana. Inywe na umanie bana ni mwitikili.